Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Sijapata kuona jumba zuri kama hilo. Malaika anamwambia, ya Muhammad, atadhuruna ma hadha? E Muhammad, unajua hili ghorofa unalooneshwa hapa ni la kina nani? Nabii Muhammad akasema, la adiri, la adiri, la adiri, mimi sijui, sijui. Malaika akamwambia, ya Muhammad, fadaru shuhada, fadaru shuhada, fadaru shuhada, hili ni jumba la wale watu watakaokufa katika njia ya Allah. Je, na sisi tuko tayari? Kuna sahaba mmoja, yeye alipigana katika jihadi. Baada ya kupigana katika jihadi akakatwa kichwa, kichwa kikaa kinagaragara chini, damu zinachuruzika chini. Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza na mja wake akamwambia, ewe mja wangu, kwa kuwa umekufa kwa ajili ya dini yangu, omba unachotaka mimi Mola wako nikupe. Omba unachotaka ili Mola wako ni nini? Nikupe. Yule sahaba akamwambia, ya Rabbi, mimi siombi pepo ya Firdausi wala pepo ya Mawa. Ya Rabbi, naomba jambo moja. Akaambiwa, sema mja wangu, unataka nini nikupe? Yule sahaba akamwambia, Rabbi, naomba unirejeshe tena duniani nikapiganie tena Uislamu kwa mara nyingine na niwahadisie wenzangu hii karamu ulionipa. Mwenyezi Mungu akamwambia, hilo umeomba kubwa, mtu akifa harudi. Mtu akifa nini? Lakini akamwambia salamu nitazipeleka duniani. Ndio ikashushwa aya inayosema wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwat, wala msizani wale waliokufa katika njia ya Allah ni wafu, bal ahya'un inda rabbihim yurzakun, bali wako hai kwa Mola wao wanaruzukiwa. Farihina bima atahumullah, wanaambiwa leo furahini kwa yale aliyokupeni Allah. Jamani, raha si raha kufa katika njia ya Allah? Raha si raha? Hebu nyosheni mkono kama kweli mko tayari na nyinyi. Msikiti mzima wanasema wako tayari, lakini jihadi si kikombe cha kahawa. Mefahamiana ndugu zangu katika imani? Nataka nimalizie. Kuna safari hapo mbele, tumealikwa nchini Kenya, Mombasa, kutakuwa na ijtimai ya kimataifa Ukunda kule baharini. Kuna msikiti mkongwe wa karne kwa karne. Nani anasema insha Allah anaweka nia atakwenda nchini Kenya? Anyooshe mkono. Nauli ni 200,000 tu, 50,000, ni pesa ndogo sana. Tushatumia, tushanunua mabodaboda, tushanunua magari, tushanunua majumba, tushanunua ma TV. Sasa tutoe pesa kwa ajili ya Mungu. Nani yuko tayari? Sio nia, utoke hasa. Umefahamu? Utoke wende. Na nani anasema mie sendi lakini pesa ninazo? Mimi sendi lakini pesa ninazo. Nitamsafirisha mtu mmoja, watu wawili, watu watatu, maana wengine wanataka kwenda lakini wanyonge. Lakini baadhi yetu pesa tunazo lakini hatuna nafasi. Nani atamlipia mtu mmoja? Nani yuko tayari? Anasema mimi nitamlipia mtu. Siku moja Mtume Muhammad alisimama Madina akaambia, enyi Waislamu, Warumi wamejiandaa na jeshi lao kuja kuivamia nchi yenu ya Madina. Sasa Allah amenipa habari, tujiandae kwa mazoezi, tujiandae kwa mali, tujiandae kwa nguvu, twende tukapambane na Warumi. Sasa kulikuwa na kijana mdogo anaitwa Omar bin Saad, akakaa pembeni ya msikiti kama pale. Omar bin Saad alipokaa katika pembeni ya msikiti, Mtume anawahimiza masahaba, anasema laqad raa nisaa almuhajirin wal ansar yukbilna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa yanzana hulyahunna liujahiza jesh ghazi fi sabilillah. Anasema niliwaona wanawake wa Maka na wanawake wa Madina wanavua madhahabu, wanavua mafedha. Ambia Rasulullah, sisi ni wanawake, hatuwezi kwenda safari ngumu, lakini chukua dhahabu, chukua fedha, zitasaidia katika msafara wenu. Mara akaingia Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Uthman alikuwa multi-billionaire. Uthman Kaja na msafara wa ngamia 1000. Ngamia wangapi? Na juu ya migongo yao wamesheheni vyakula. Ambaye ya Rasulullah, hawa ngamia 1000 mimi najitolea, kila maskini mpe ngamia mmoja mmoja apate kwenda jihad. Uthman akaenda tena nyumbani, akaja na msafara wa farasi 50 na juu ya migongo yao wamesheheni vyakula. Ambia Rasulullah, na hawa farasi 50 mimi najitolea, kila maskini mpe ende katika jihad. Uthman akaenda tena nyumbani, akaja na kifuko cha dinari za dhahabu 1000 akamkabidhi Mtume Muhammad. Uthman alibashiriwa pepo bado hajafa. Akaingia kidume chengine Abdurrahman bin Auf, yeye akaleta wakia 100 za fedha, ni mali nyingi sana, mpaka Omar akashtuka, sema ya Rasulullah, naona huyu Abdurrahman amefanya mazambi makubwa, mali yote kamaliza, hana alichobakisha. Abdurrahman akaitwa na Mtume, njoo, hebu niambie kitu gani umebakisha nyumbani? Sikilizeni mwanamume aliyoipa dunia talaka, ambaye ya Rasulullah, yaliyobakia nyumbani ni makubwa zaidi zaidi kuliko haya aliyoleta hapa. Anaulizwa kam ngapi? Sikilizeni jawabu ya mtu aliyoipa dunia talaka, ambaye ya Rasulullah, yaliyobakia nyumbani ni makubwa zaidi kuliko niliyoleta hapa. Kam ngapi? Anaambiwa jawabu, anasema nyumbani kabakia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hawa ndo wanaume wa shoka walioipa dunia talaka tatu. Watu bwana wana hamu ya kutoa mali kwenye dini. Sisi ya ajabu, kuna mzee mmoja Marekani, Muislamu, amejenga msikiti kama huu. Yule mzee angalia anavyotumia pesa kwenye Uislamu. Kila siku ya Ijumaa kama leo anawalisha maskini wote chakula. Halafu kule mwisho pembeni kaweka store, mchele, mafuta, wakesha swali anawapa wale wanyonge. Halafu yule imamu anoswalisha, imamu wake kila mwezi anampa milioni 4. Kila mwezi anampa milioni ngapi? 4. Halafu yule imamu amemnunulia gari ya kwenda nyumbani asichelewe kufika msikitini. Halafu muadhini anasoma adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, anampa milioni 2 kila mwezi. Halafu kuna mfagiaji wa msikiti anampa 300,000 kila baada ya siku 3. Lakini tuulizane, imamu wetu Tanzania tunampa nini? Njaa tupu, hata kibajaji hana. Imamu wa Tanzania njaa tupu, hata kibajaji hana. Mwalimu wa chuoni njaa, muadhini njaa. Ndugu zangu katika maana, sio kwamba si hatuna pesa. Kuna Muislamu mmoja yeye kwao pale Malindi, yeye peke yake anazo skania za kubeba mizigo karibu 600. Skania ngapi? Gorofa karibu 500. Ana gari 3 zimetengenezwa Ujerumani, hata risasi haziingii. Na kuna gari moja na ukumbi wa mkutano ndani. Unaona watu wanavyo pesa. Watu wana pesa lakini hawana mpango na dini. Leo sisi tunaijenga dunia. Kama we mshamba, ukiambiwa upite hapo ukumbini utaanza kukunja nguo. Utasema labda unazama baharini. Kumbe mwanangu ni tiles tu hizo zilizowekwa, lile kochi unazama mzima mzima. Geti linafunguliwa kwa remote control. Hiyo ndo dunia tulioibeba sisi. Kwa hiyo nani na nani inshallah anasema atakwenda nchini Kenya, anyoshe mkono. Na nani anasema nitamsafirisha mtu mmoja, watu wawili, nani yuko tayari? Anyoshe mkono. Nani yuko tayari? Mashaallah, pengine wengine ni wacha Mungu watatoa kwa siri. Sasa wanaume, tupiganieni dini ya Mungu. Tupiganieni nini? Tupiganieni dini ya Mungu hapa Zanzibar mpaka tufanikiwe Zanzibar, tuusimamishe Uislamu kikweli. Je, mko tayari? Nyosheni mkono. Tukishasimamisha Zanzibar Uislamu kikweli, tunakwenda na Tanzania bara, tunakwenda usimamisha Uislamu kikweli. Tukimaliza Tanzania bara, tunakwenda Kongo, tunakwenda Namibia, Zimbabwe, Mozambique, Botswana, Ivory Coast, Nigeria, Cameroon, Burkina Faso, Mali, Niger, Chad, mpaka bara la Afrika lote liseme la ilaha.
Tukimaliza bara la Afrika tunaingia Asia, kwa Wachina, kwa Wajapani, kwa Wahindi, na wao mpaka waseme la ilaha. Tukimaliza kwa Wachina tunakwenda Ulaya, Sweden, Norway, Ujerumani, Ufaransa, mpaka bara la Ulaya limalize. Tukimaliza hapo tunaingia kwa baba ufisadi Marekani. Tunakwenda kupeleka la ilaha illa Allah mpaka Amerika yote waslimu. Je, mko tayari? Bila nshakupeni, mko tayari? Mnyosheni mkono. Muislamu anatakiwa atizame hapa, halafu atizame kule. Huu ubongo uwe na fikra pana juu ya dini. Lakini leo unaweza ukamwona Muislamu mnyonge kainamisha kichwa chini, utasema labda huyu jamaa anawaza vipi Uislamu utasimama. Kumbe anachowaza yeye, lini mchele utakuwa kilo sumni. Fikra yake katika kula tu yeye bas, hana fikra nyingine zaidi ya tumbo lishibe. Hayo ni mawazo mabaya. Fikra yetu sisi ni la ilaha illa Allah, kutawala duniani kote. Muko tayari? Muko tayari? Hebu nyosheni mkono. Allah kuwezesheni. Yengine, wanaume sote tubadilike. Kila mwanamume apendelee kuvaa mavazi ya kanzu haya. Je, mtakuwa tayari kuvaa kanzu? Hebu nyosheni mkono. Unajua ukivaa kanzu mwanamume halafu ukajitia wazimu kumtongoza mwanamke na kanzu yako, atakwambia he, hata na wewe shekhe una mambo hayo. Atakupiga dawa, utaacha ukorofi. Utaacha nini? Lakini ukivaa jeans sasa, hili jamaa jahili, twende tukamalizane. Kwa hivyo kanzu inaleta athar. Je, tutakuwa tayari kuvaa kanzu? Hebu tunyooshe mkono. Jengine, wanaume sote tuweke ndevu kama mimi. Hebu nyosheni mikono. Kwa mfano tungekuwa watu 7,000 mnatembea barabarani kama mie, hamsemi chochote, wallahi makafiri wangekuoneni, lingekuwa jeshi lenye kutisha. Lakini leo unamuona Muislamu macho mekundu kwa kuvuta bangi, mwingine anakula madawa ya kulevya, mwingine anatoa sigara kama gari mbovu anatoa moshi. Utamwathiri nani na tabia mbaya? Je, tutaweka ndevu inshallah? Nikija tena msikitini, safu ya kwanza ndevu, safu ya pili ndevu, safu ya nne ndevu, tunaibadilisha Zanzibar na kwa Madina Munawwara. Tuko tayari kwa haya? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair.